Yesu asifiwe, mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Za uzima.
Salama.
Nilikuwa nataka nitoke lakini nikafikiria ulinipigia simu.
Ni kweli. Bwana mchungaji, simu yangu mimi kukupigia nilikuwa na matatizo nyumbani. Kiukweli mke wangu nimemkosea. Lakini bado mke wangu nampenda. Namuomba msamaha, bado hataki kunielewa. Anataka kuondoka kwake. Sasa mchungaji, naomba nisaidie. Mke wangu bado nampenda. Naamini wewe ndio utatatua hili tatizo.
Mpendwa, mumewe bado unampenda?
Mume wangu kweli nampenda, ila kutokana na vitu ambavyo ananifanyia nyumbani kikweli siriziki. Na ndio maana nafikia stage nachoka.
Unajua mpendwa, sisi wapendwa tumejengeka katika imani. Na kama tumejengeka katika imani, na tujue shetani amesimama kwa sababu ya kuharibu mipango yetu, kuharibu nyumba zetu, kuharibu hata vijana wetu. Na mkifikiria sana nyinyi ni wanandoa wachanga kabisa, na ndoa inahitaji imani. Ndoa inahitaji uvumilivu pamoja na imani.
Ni kweli mchungaji. Sasa mimi nashangaa. Kila ninapomwelekeza mwenzangu bado hataki kunielewa. Yaani anakuwa bado mpumbavu, ni mjinga mjinga.
Mpendwa, nyumbani kwangu si matusi.
Sasa mchungaji, mimi nimetulia hapo, nimekutusi.
Nimeongea nyumbani kwako kauli za matusi.
Kumbe naona pendelea mambo ya mke wangu. Wewe kwanza mke wangu anakuhusu nini wewe? Bora singekuja hapa, mpumbavu mkubwa wewe. Wewe ndio mpumbavu bwana. Unapenda maneno ya mke wangu. Basi. Mpumbavu basi ndani mwangu basi.
Pumbavu. Sasa mama unasikia? Najua yule ndio, lakini
Koma.
Kondoo amekata kamba.